Manispaa na mkoa, mkatafute sehemu kwa kukubaliana na wafanyabiashara wenyewe, muweke miundombinu na hayo maeneo ambayo nyinyi mmeyatafuta mkasema mmeyakosa, pitieni kwangu, tutayapata.
Rais Dr. Mwinyi ametoa agizo hilo wakati alipofika eneo la kibiashara la Kijangwani wilaya ya Mjini Unguja na kuzungumza na wafanyabiashara ambao wamekuwa katika utaratibu wa serikali wa kuhama eneo hilo ili kupisha mradi wa kituo cha usafiri. Aidha, Rais Dr. Mwinyi akawataka viongozi hao kuhakikisha wafanyabiashara hao wanaendelea kubaki katika eneo hilo la Kijangwani.
Katika kipindi hichi cha mpito, wakati tunatafuta soko mbadala la muda vile vile, kwa sababu la kudumu litachukua muda, wafanyabiashara wabaki walipo.
Rais Dr. Mwinyi pia amesema serikali itaendelea na dhamira yake ya kuwawekea mazingira bora wafanyabiashara wa Zanzibar na kuwataka kuunga mkono azma ya serikali ya kuanzisha mradi huo wenye manufaa makubwa kwa wananchi.
Ahadi yangu iko pale pale. Sasa kuna mradi huu tulioambiwa hapa. Mradi huu una lengo la kutuwekea mazingira mazuri ya kufanya biashara. Kwa hivyo tusiupinge, sote tuunge mkono kutengenezewa mazingira mazuri ya kufanya biashara.
Mapema, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Khatib Hassan amesema ofisi yake ililazimika kuchukua hatua za kuwaondosha wafanyabiashara hao katika eneo hilo la Kijangwani kwa kuzingatia mradi uliolengwa kutekelezwa eneo hilo uko karibu kuanza.
Kubali kwamba tuambie wenzetu kwamba serikali ya awamu ya 8 imepokea mradi. Kuna mradi huu hapa leo tutabidi tupate faida sote. Kuna mradi wa ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe linajengwa tena, la kwa Mchina linajengwa tena.
Nao wafanyabiashara wa eneo hilo la Kijangwani wakaelezea hatua ya kuwahamisha eneo hilo na kuhamisha biashara zao katika eneo la Ijitimai ya zamani inasababisha kuua kabisa mitaji yao ya kibiashara.
Sisi ututafutie soko la kudumu. Kuua mitaji kila siku tumechoka.
Kwa kuwa umefika hapa kutusikiliza sisi wanyonge wafanyabiashara wadogo wadogo, kilio chetu, tunakuomba ututafutie maeneo ambayo sio yale ya Jitimai.
Wakati huo huo, Rais Dr. Mwinyi amefanya ziara ya kushtukiza katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja ili kujiridhisha na kuangalia utoaji wa huduma kwa wagonjwa katika maeneo na vitengo tofauti vya hospitali hiyo. Rais Dr. Mwinyi akatoa muda wa miezi 3 kwa uongozi wa Wizara ya Afya kurekebisha kasoro za kiutendaji zinazosababisha kutokuwepo ufanisi katika utoaji wa huduma bora kwa wagonjwa.
Miezi miwili hiyo, Agosti na Septemba, bilioni 3.1 zimetolewa. Lakini unakuja hapa kuna vifaa vingi havipo, bado kuna dawa zina uhaba, bado kuna mashuka hayapo, bado kuna vifaa vile vitendanishi vya maabara vinakuwa, watu wanapata huduma ambayo sio nzuri. Hatuwezi kwenda kwa mazoea, mtu kapata huduma sawa, hajapata sawa, haiwezekani. Lazima tusimamiane. Sasa kwa sababu tatizo ni kubwa, linaanza Wizara ya Afya mpaka hapa hospitali, nitachukua hatua za madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba hii hali tunaibadilisha.